We Masega. Shenzi wewe. Masega. Hivi mwanaume ana akili kweli? Sasa wewe jamani. Yaani kabisa mtu ananifungia mlango mimi ananikalisha hapa nje. Narudi nikalisha nje hapa jamani. Ah.
Mke wangu huyo. Vipi? Mke wangu vipi?
Mbona mimi? Una hata haya mwanaume mzima hovyo. Yaani wewe wakunikalisha mimi nje mpaka saa hizi? Eh? Nyumba yangu mwenyewe. Bado nirudi nikae tu nakaa na kusubiri wewe. Uliondoka na funguo ili iweje? Au uliondoka na funguo wewe kama nani? Eh? Nia yako unataka uniue ili ulisi umjengo, si ndio maana yake? Sasa kwa taarifa yako mimi uniwezi. Unanielewa eh? Hivi wewe kwanza una akili? Hivi unanitafuta nini wewe mwanaume? Una aibu? Nakuuliza una haya? Shenzi, haya kabisa. Unafunga mlango unaondoka na funguo umeenda wapi? Unaenda kununua mkaa.
Sio hizo sio salamu kwanza.
Mimi sina shida ya salamu yako wala muda wa salamu sina. Hivi wewe mzima wewe? Hivi una aibu? Eh? Alafu kwanza umetoka unaenda kununua mkaa. Umeenda kununua mkaa hela umepata wapi? Eh? Nakuuliza hela umepata wapi? Hiyo hela kakupa nani? Ushaanza kudanga eh? Si ndio maana yake umeanza kudanga, naona kabisa. Unaanza kudanga. Shauri lako. Unaanza kunipanda kichwani. Si ndio maana yake?
Yaani mke wangu,
Unaanza kunipanda kichwani na sasa endelea. Pata kushinda. Sitaki, yaani sitaki uongee chochote, sitaki maneno yako. Hebu nifungulie mlango, mimi nataka nitoke zangu. Nina safari zangu hapa saizi. Yaani mimi nikichelewa hata dakika 5, nimechelewa sana. Nifungulie zangu mlango mimi niingie ndani.
Yaani mke wangu ndo kitakiwa niambie siku mbili nzima ulikokuwa huko nyumbani hapo. Unatakiwa niambie ulikokuwa uko wapi, unakuja unanisema tu.
Nikwambie siku mbili nzima nilikopo wapi wewe kama nani? Au unanilisha, unanipa nini sasa? Mpaka uniulize maswali kama haya. Hebu nipishege mimi. Ongea.
Basi sawa, karibu.
Nitakuacha nje.
Wa bi mkubwa. Bi mkubwa. Mama. Vipi?
Yaani nyewe mnaniweka kwenye mawazo sana.
Sio.
Baba, karibu mwanangu.
Ah.
Karibu baba.
Asante.
Karibu. Sasa kutembea na mavisu hivyo ni? Unakuja kiselasela. Kwa nini na hilo swali nishakukataza? Eh.
Bi mkubwa acha.
Eh. Angalia unavyosokota manywele unakuwa kama mwendawazimu nini? Eh? Kwa nini mnakuwa wasumbufu? Dada yako anasumbua, wewe unasumbua. Eh? Inakuwaje? Haya, sema nilokuleta.
Sema tuachane na hayo.
Eh.
Mimi kuna jambo tu nimekuja nalo hapa. Pale bondeni pale kwa sister. Mimi nilimfuata. Nikamwambia kuhusu kile kibanda tukiuze.
Hiyo mali yenu, wewe na ndugu yako, kaa chini, msikize dada yako anachotaka. Wewe huo uhuni utakufikisha wapi? Eh, unauza hiyo nyumba haya mnaishi vipi?
Mimi nakwambia bi mkubwa, madalali nawajua na dalali kila anapokaa mimi napajua. Mimi naenda kumchukua dalali, naenda nakiuza kile kibanda. Yeye atajua mwenyewe anaenda kuishi wapi.
We, usinionyeshe kidole mimi. Unaongea kama wasela wenzio eh? Sijui wenyewe na mali yenu, mimi sipo. Hayo yanihusu. Lakini cha kumsikiza dada yako anachotaka. Kuna hiyo pesa mtatumia siku mbili itaisha. Kwanza wewe mwenyewe maisha huna. Angalia nywele ulivyosokota sokota kama mwehu.
Mimi nakwambia bi mkubwa. Sema nini? Mifugo yangu hii ushaipa chakula.
Sijalisha.
Chakula sikipo ndani? Naomba. Kubwa naye.
Sasa unalisha umekaa?
Hajapungua?
Hajapungua, utafute tu chakula cha kuwa unalisha, sio unakuja tu unadai chakula. Sasa unawalishaje bila kuwaita?
Ah, wanakuja wenyewe bana.
Fanya rrrr. Sasa hawajakamilika hao. Wewe unalisha nani njiwa nusu?
Ah, wengine watakuja tu wabe mkubwa.
Wewe hujui nani wewe kutunza mifugo.
Mimi ninachojua mimi kuchinja tu.
Ah, haya.
Sasa sema nini mkubwa? Ngoja mimi niingie zangu maskani pale. Hapo
Maskani eh.
kama kitakuwa kijatosha utaongezea.
Shauri yako huko ulete fujo fujo zako utakamatwa.
Hamna
Na hivyo visu vya nini mikononi?
Hamna.
Hamna.
Ule mchumba muda wote namsubiria yetu, rafiki yangu nakaa sasa. Sasa saa ngapi sasa tunaambia tukutane hapa rafiki yangu kata mibao afa nikamika saa ndo nini sasa? Mtu yote aonekane rafiki yangu mimi nakaa muda wote hapa. Vipi sasa?
Fresh.
Sio kwa muda wote mimi umenigandisha hapa maana yake nini sasa?
Nilikuwa nyumbani.
Unafanya nini sasa nyumbani kwako?
Nilikuwa namwaga kaka.
Kaka kwenye boya tu rafiki yangu namfagilia nini? Sema nini sasa mwanangu? Wewe umenipa ugonjwa.
Ugonjwa gani? Mimi mbona siumwi?
Kwa hiyo mangu unanibishia mimi au vipi?
Sasa nifanyeje? Siumwi.
Sasa mimi nimelipata wapi kasoko kwako wewe?
Kwa wanawake zako mimi sijui mwenyewe umepata wapi.
Usime kwa wanawake wenzangu. Wakati wewe mimi mara mwisho nakumbuka tulienda wote ghetto na mimi nimekaa siku mbili siku tatu na shanga mazingira yameharibika huko. Alafu nimetumia pesa kibao.
Ugonjwa gani?
Wewe mimi umenipa gono. Na mimi nakumbuka mara mwisho kabisa na jioni tumeenda na wewe mchumba magetoni. Nimekaa siku mbili siku tatu na shangaa mazingira siyaelewelewi.
Mimi siumwi sasa.
Uumwe. Sasa mimi nimepata wapi ugonjwa?
Sio kwa mademu zako.
Mademu zangu mimi sina demu yoyote, demu wangu mimi wewe hapo naye kujua mimi. Sasa mimi ni mademu gani? Au kuna mimi na demu?
Sasa mimi nimepata wapi? Mimi mbona siumwi?
Si una vibwana vibwana nasikia mtani mzima wa vibwana vyako afu unaniambia hivyo.
Uliwaona mabwana zangu?
Nimekuona sana tu. Tatizo vibwana vyako visivyoleko na hangaika navyo bila sababu ya msingi na nikikuta navyo na kuumiza.
Ugonjwa.
Wewe na mabwana zako, pigana zote asizo. Kwanza wewe na bwana wako afu bla zako ni boya tule pale afu aje magetoni pale aje kuzingua na kata mibanzi. Kwa sema sikia sasa. Sema naye bwana ana nguo za kuzikiwa nzovazo sizo babu. Sasa angalia. Umeitwa wapi vipi? Nini sasa? Sasa mdogo wangu Manu vipi sasa?
Hujatoka bado. Mshamba kumbe.
Vipi?
Anazingua naye. Vipi? Sema mtoto anakupa magonjwa afu mwenyewe bado mnang'ang'ania tu.
Wa mchumba jichenge sasa mishahara.
Sio? Sema nini kuna mchongo tuondoke tukaupige.
Mchongo gani? Hiyo ndio issue ya kuongea sana kuta mchumba maneno gani? Mimi mchumba ni kwa mwelekeza vipengele vyake ule ugonjwa jinsi gani. Vipengele fulani nini sasa
Baridi, tuondoke tukaipige hiyo mishi.
Sasa mke wangu, hebu subiri kwa mke wangu, unaenda wapi?
Yeah. Sasa mimi ninaenda wapi na kuhusu nini? Tangu lini ukaanza kuniuliza maswala yanaenda wapi? Niashike bwana kwanza mimi niwahi nichelewe.
Mke wangu, una siku ya pili nyumbani haupo. Na leo ndo umerudi tu hapa, umeingia tu umebadilisha nguo unaondoka. Kweli mke wangu?
Jamani, wanaume wengine hivi wewe unaniuliza ili iweje? Au kama nani? Nyamaza kwanza mimi na safari zangu.
Sasa mke wangu, subiri kidogo. Basi sawa, ndio unaenda.
Na hapa uliniona mimi narudi na mkaa, lakini cha kupika sina.
Hiko ndo ulichokiacha. Nashangaa unaanza kuulizia maswala mimi naenda wapi kumbe una lako jambo. Ehe, kwa hiyo unasemaje?
Na mimi nakusikiliza wewe.
Ah, ningeondoka sasa nikisema sasa niondoke nisikuachie hela kupika utakula nini? Mawe.
Utakuwa unanitesa.
Nini? Nimtoka hapa unachungulia chungulia nini? Ovyo. Shika. Upike mapema. Leo nawahi kurudi. Sawa, tumeelewana.
Sawa, asante mke wangu.
Aya,
Basi wahi kurudi.
nawahi kurudi leo.
Umependeza.
Mama, Manonje.
Be mwanangu, niko huku mwanangu.
Hey, jamani. Ah, kulikoni mwenzetu naye tena na hiyo migomba yako usikae ukatulia.
Niko huku. Hapana mwanangu, tunapalilia pale, unajua tena migomba bila kuitengenezea hii haizai mwanangu. Karibu mwanangu.
Ah, asante. Shikamoo mama.
Maba za nyumbani.
Salama za hapa.
Nzuri, mnaendeleaje?
Salama. Nakuona mwenyewe una kazi tena ya kukatakata migomba huku usikae ukatulia mwenzangu. Kulikoni tena?
Mwanangu, kuipuni puni mwanangu haizai hii migomba bila kuipuni kuitoa toa haya majani jani ya njano haya mwanangu.
Ah. Haya, niambie.
Umetokea wapi mwanangu? Umetokea nyumbani, mumeo alikuja hapa.
Yaani mimi baba kashanichosha kabisa jamani, yaani mpaka nashangaa. Haya kilichomfanya atoke kule nyumbani kuja hapa kunishtakia tena jamani. Wewe mwenyewe mama, mambo yangu mimi unayajua. Eh?
Sasa ndio baba sio vipi kama akili zake sio nzuri.
Ah, yule bwana yuko timamu. Mama mwenyewe umeona mimi kila siku nakwambiaga, leo umeamini sasa.
Mwenzangu, market anakuja, mama. Mimi nikampokea tu. Nikasema ni baba bwana, mambo yake kila siku mashtaka yaishi. Kila siku ana mashtaka.
Yaani hapa yani ananichanganya kabisa. Niache kwenda kutafuta zangu kwa mambo, kufanya mambo yangu. Yeye ana kazi ya kunichunga chunga ili iweje. Sasa hapa kwenye nimetoka nimemwacha hapo nyumbani nimemwachia hela. Sasa atajua mwenyewe apike asipike atajua mwenyewe. Ila mama, yani yule mwanaume mimi mwenzenu kashanichosha kabisa.
Ndio.
Lakini mama nikupe taarifa. Huyo bwana siku nyingine hapa akija, mfukuze. Sio unamkaribisha unampokea, yani mfukuze kabisa. Akija zake kunishtakia hapa, umfukuze. Asije akakutia pressure mama yangu. Ukashindwa kula ugali vizuri, ukarelax kwa ajili yake.
Sawa.
Alafu sasa nikirudi nitakuletea vitu vyako vile unavyovipendaga mwenyewe unaelewa.
Mimi nakupenda mwanangu wewe.
Sawa mama eh?
Sawa mwanangu.
Haya mama.
Usijali mwanangu, haya.
Haya mama.
Karibu mwanangu.
Haya.
Haya.
Mwangu mano.
Wewe mweke hapo hapo babu. Mshushe hapo chini.
Gonga mlango kwanza.
Oae shem. Oae.
Una ebola kweli rafiki yangu. Kaenda wapi sasa?
Oae mwamu. Mweke hapo hapo chini. Mweke hapo hapo chini afu tujue tunafanyaje.
Ah. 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 Sasa mkoba wake wakimuibia hapa.
Oae. Oae shem. Shem.
Hayupo.
Oa baba mweke hapo hapo.
Sasa hivi akiziiba hapa.
Oae mwamu. Mwamu.
Rafiki yangu huyu boya kweli.
Afu anaita habari za kishamba. Oa shem. Eh?
Poa wewe.
Oa shem. Shem.
Poa huyu mwamu wako boya kweli rafiki yangu.
Sema nini mwanangu?
Sasa ndo nini?
Nisikilize kwanza.
Eh.
Huyu tumwache hapa hapa, tumwae kwanza ule bwegi.
Baridi mwanangu. Baridi.
Wewe umemuona, tuondoke. Tupite hivi.
Ah.
Si mke wangu huyu. Mke wangu. Kimekukuta nini? Mke wangu. Nini mke wangu? Nini? Mbona uko katika hali kama hii? Mke Wangu mko atuingie ndani. Nyanyuka, nyanyuka mke wangu. Nyanyuka. Mke wangu kimekukuta nini huko? Pole mke wangu, kimekukuta nini? Eh? Je, pole, pole, pole.
Ish.
Pole. Kimekukuta nini? Pole mke wangu, pole. Yaani mke wangu,
Ai.
uliondoka hapa nyumbani vizuri tu na pesa ukaniachia kwamba niweze kupika, unawahi kurudi. Sasa kimekukuta nini? Umeenda huko umerudi katika hali kama hii.
Acha tu, acha tu Mungu jamani. Eh,
Sasa ukisema acha, mimi nitaelewa nini wakati naona umerudi na majeraha kama hivi?
eh,
Yani mke wangu, nashindwa tu wapi pa kuanzia. Mke wangu, hebu niambie kilikukuta nini?
Kuna watu wamenipiga
Wamekupiga kwa sababu gani? Iweje tu mtu anatokea tu anakupiga afu hakujui kama yeye ni mke wa mtu?
kule kwenye ile gesti ya pale.
Guest?
Ndiyo mwanangu,
Mimi kaeje sasa guest na wewe wapi na wapi?
kuna mkaka aliniita, nilienda kukutana naye. Kufika pale mimi ndo nikaingia na tamaa, nikamuibia pesa zake. Sasa yeye ndo akawaita wenzio, akaja wakanipiga, ndo amenifanyia hivi mume wangu.
Mke wangu umeiba hela za watu.
Ndiyo mume wangu.
Haya sawa, hizo hela ziko wapi?
Hizo pesa zipo ndani mume wangu kwenye mkoba, kuna kama 1,500,000 hivi. Maana yeye alinipiga akanifanyia hivi yote, alikuwa anataka pesa zake, ila mimi sikumpa. Mume wangu, naomba zile pesa tukaanzie biashara sasa. Mimi nilikuwa nafanya haya yote kwa sababu ya kupambania maisha yetu, ili mwisho wa siku tupate biashara. Hatimaye ndoto zangu zimetimia.
Alikuleta nani hapa?
Hapo alinileta Musa Mandai,
Mandai ndo alikuleta hapa nyumbani?
ndio pamoja na mwana mdogo wangu.
Ndo alikuweka wakakutupa hapa wakakuacha na wakaenda wapi sasa?
Wao wameenda kufuatilia huyo mtu alifanyia hili tukio kama watamuona.
Ila mke wangu, haya mambo yataisha lini? Ni mke wangu, yaani si pole. Yaani nilikuona kusubiria kwa hamu sana mke wangu, kwa sababu nilipata taarifa kutoka kule ofisini nilipokuwa nafanyia kazi.
Ndiyo mume wangu.
Pole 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 mke wangu, pole pole pole. Nilipigiwa simu na marafiki zangu wale, nikaambiwa kwamba bosi ananitafuta HR wa ile kampuni. Baada ya kuongea naye aliniambia ninatakiwa nirudi tena kazini pale kuongeza mkataba, kwa sababu lile jambo lililotokea katika ile kampuni imeonekanika sio mimi niliyolifanya au kulisababisha. Manake inatakiwa nilipe stahiki zangu zote na niweze kurudishwa ofisini pale.
Hilo ni jambo jema sana. Hatimaye maombi yetu yamejibiwa mume wangu.
Lakini sasa mke wangu, vitu kama hivyo hutakiwi tena kuviendeleza, sababu tumepitia vitu vingi, tumefanya vitu vingi, tunaweza tukarudi tena kule katika maisha yetu. Mke wangu, basi uachane nayo vitu, sababu havipendezi katika jamii, wala watu wote wanaokuzunguka wengine wote hawatakiwi kukuona hivyo na wala kunifanyia mimi nilivyokuwa unanifanyia. Si umenielewa mke wangu? Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, ongea basi.
Mke wangu, nini kimekukuta? Mke wangu!